Kufariki kwake juzi ndio tumepata hiyo barua kutoka Vatican kwa kiongozi wa kanisa Katoliki kote ulimwenguni mwaka 2002, kabla ya kufariki kwake, kuna barua aliandika kuhusu Afrika Mashariki. Ndio naomba utege masikio. Barua hii alieleza mwenyewe kwamba na jopo lake, akisema lazima tukubali kwamba Afrika ya Mashariki Waislamu wamekuwa wengi na idadi yao sasa huenda ikawazidi mpaka na Wakristo wenyewe. Ilikuwa tunakataa, lakini sasa lazima tukubali. Na akaendelea kusema kwenye barua yake hii kwamba hii ni kutokana na Waislamu wa Afrika Mashariki kujitolea kwao na kutoa wahubiri wa nje wanaowachalenji baadhi ya makasisi wetu, alafu makasisi wetu wanashindwa kujibu baadhi ya maswali yao, alafu kinachopelekea waumini wetu wanahama dini yetu wanaingia dini yao. Takbir! Haya sio maneno yangu, ni maneno ya John Paulo, na ukiona amezungumza hivyo kumbuka kwamba ni bunge la Vatican ndio limempangia hiyo statement, na ni lazima aongee hivyo kweli, kwa sababu Afrika Mashariki, kwanza Kenya, Waislamu idadi yao imekuwa kubwa kwa haraka haraka kwa njia za ajabu, mpaka viongozi wenyewe wanashangaa. Nini kinachosababisha hayo yote? Je, ni kukaa msikitini peke yake? Je, ni kufunga tu peke yake? Hapana, ni kazi ya dawa tunayoifanya katika taifa hili. Kenya, wahubiri wa Kiislamu sasa inaonekana live wanafanya kazi ya kihistoria ambayo itabaki kama kumbukumbu kwa macho ya Waislamu. Mwaka juzi tulifanya karavani ya kwenda kutangaza dini ya Mungu maeneo ya bara, sababu mpaka Popu barua hiyo ifichwe na juzi ikaonekana. Nilipofika katika mji wa Eldoret, tulifanya kongamano kubwa katika uwanja unaitwa uwanja wa Nandi Garden pale Eldoret. Wiki mbili walisilimu wa Kristo 740 kwa wiki mbili, jambo ambalo huwezi kuamini. Wiki mbili tu. Baada ya kufanya mkutano ule pale, tulipomaliza tukaalikwa mji mmoja wa Wamasai, sehemu inaitwa Kilgoris, na mimi mwenyewe nilikuwa kiongozi nikiongoza hiyo msafara. Tukafanya kongamano kubwa katika mji wa Kilgoris town, wakasilimu Wamasai 80. Wakati huo kiongozi wa Supreme Council of Kenya Muslims kwa leo Hassan Ole Naado alikuwa bado hajawa kiongozi wa SUPKEM. Watu 80 wa Masai ambao walisilimu pale, 60 kati yao walitoka kijiji kimoja kinaitwa Shartuka. Hassan Ole Naado ndo alianzisha matembezi ya miguu kutoka Kilgoris mpaka Makadara ground hapa kuja kuchangiwa milioni 12 za kujenga msikiti wa Shartuka. Tunamshukuru shehe mmoja hapa aliyetoa milioni 8 yeye peke yake kujengwa msikiti wa Shartuka. Leo Shartuka kuna msikiti mkubwa unabeba zaidi ya Haji Mohamed Adam, japo yeye mwenyewe anajiita Msomali, lakini si Msomali, yeye ni Mborana. Kusema ule ukweli, huyu bwana ni Mborana, si Msomali, lakini kazi anayoifanya ndiyo mbaya. Wameungana pamoja na huyu jamaa, wanawaambia. Juzi wamekuwa Malindi hapa, soko mpya. Wallahi nakuwapieni, ulizeni kadhi wa Malindi, ulizeni imamu ya jamia wa Malindi, soko mpya kumetokea nini wiki mbili zilizopita? Wanasimama publicly bana, wanawaambia watu Muhammad si mtume, Uislamu si dini, Qur'ani na makosa, na huyu mtume Muhammad si alikuwa Mkristo mwenzetu? Mnapinga nini nyinyi Waislamu wa Malindi hapa? Aya ya kuthibitisha Muhammad alikuwa Mkristo mwenzetu ndio hii. Wakatoa sura ya 6 bana, Suratul Al-An'am aya ya 14. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qul inni umirtu an akuna awwala man aslama. Tafsiri ya masheke wote katika aya hii wamefasiri kwamba sema, ewe Nabii Muhammadi, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Imetafsiriwa hivyo. Wakauliza wale, Mtume Muhammad aliamrishwa asilimu, lini alikuja akasilimu? Nani aliyemsilimisha? Na kabla ya kusilimu mtume wenu alikuwa dini gani? Tuambieni hapo. Wewe unaona ni janga dogo hilo? Enyi Waislamu watukufu nyinyi, kama hamtatoka nje kuinusuru hii dini ya Allah, mnabaki kuswali kwenda kwenye biashara, kuswali kila mtu kazini kwake, utaulizwa, utaacha kila kitu. Hali ilikuwa mbaya sana katika mji wa Malindi juzi. Sisi hatukujaliwa kwenda, tulikuwa Moyale kwenye redio, tulikuwa tumealikwa. Gari yetu ya dawa ile pale, ile ya blue, ile ilinunuliwa na Msomali Eldoret. Wakati wameingia Wakristo 740, akaja oria mmoja akasema, mashekh, hii kazi sijawahi kuona kama hii, mimi naishi Uingereza, lakini hii kazi mnafanya sijawahi kuona kazi kama hii. Hii ni kazi kubwa, nataka niwapatie gari, twendeni. Akatupeleka pale Eldoret, hapo chini kuna duka la Muhindi. Akatuambia, Mazinge, chagua gari ile unataka hapa, mimi natoa pesa cash. Pale kuna Lexus, kuna BMW, kuna V8, pale kuna hii. Nikamwambia Sheikh Juma, huyu bwana si ametupa mtihani, anatuambia tuchague gari hapa. Sasa tung'oke na V8 hapa ama tung'oke na BMW hapa? Sheikh Juma ananiambia hapana Sheikh, hii V8 hii mafuta kutoka hapa mpaka Mombasa ni laki nzima, tutatoa wapi? Na hali yetu ni taabani bin hoi, tuchukue hii ndogo hii. Tukamwambia Msomali tunataka hii ndogo. Ananiambia mahaulia nini, chukua ile kubwa, chukua ile. Nikamwambia si kubwa, kubwa hii ni sawa, lakini sasa matumizi ndio balaa, tupe hii ndogo ndogo. Akauliza muhindi ngapi? Akaambiwa 800,000. Uria aliingia ndani ya Land Cruiser akatoa paper bag ya 800,000 cash, akaja akambwagia muhindi bwa, akaambia logbook patia Sheikh Mazinge, funguo patia Sheikh Mazinge, alafu pili, Sheikh, naambia wewe kitu moja, namba yangu ndio hii, mimi naishi London. Kwenda vunja vunja hiyo gari kwa ajili ya dini ya Allah. Siku ile itamalizika kabisa, pigia mimi simu, napanda ndege na kuja hapa nanunulia wewe ingine.
Allahu Akbar.
Ndio hiyo gari tunazunguka nayo, tunanusuru dini ya Allah jalla jalalu. Uislamu unapigwa vita, sio jambo la kuchezea nyinyi. Enda kwa YouTube sasa, kama simu yako ina bundle, andika Reverend ya Haji Muhammad Adam, angalia haya ninayoyazungumza hapa, nayo utakayoyaona yako sawa ama kuna tofauti. Mtu anachukua aya na hadithi anazipiganisha. Muulizeni imamu wa Bungoma Ali Masudi alifanywa nini mwaka juzi pale stage karibu, karibu na gorofa Mama Harris. Mama Harris ndio bilionea mkubwa Bungoma nzima na ni mama Msomali. Walimfuata Ali Masudi mbele ya public, wanamwambia imamu, Mtume Muhammad anaipinga Qur'ani, si mtume wa kweli, njoo kiwanjani. Imamu hakuenda, wakatoa hoja. Si kwamba imamu hana ilmu, elimu anayo, lakini ile ni fani ya mjadala, ni kitu tofauti. Wanamwambia sikiliza aya hii na Muhammad anafanya nini. Wakatoa aya sura ya 4 aya 3. Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, oeni katika wanawake mliowapenda wawili, watatu mpaka wanne ndio mwisho. Ni aya na msizidishe. Wakavuruta Sahihi Muslim sasa wanazo, wakatoa hadithi hapo ndani, Mtume Muhammad alioa mpaka wanawake 13 Akifa waliokaa eda yake ni wanawake 9. Hadithi sahihi isiyopingika. Wakamshambulia imamu, wakamwambia imamu, si unaona Mungu amesema kwenye Qur'ani mwisho ni wake 4. Mtume wenu Muhammad ameoa mpaka wanawake 13. Hapa Bungoma yote tukisema Muhammad ni mpinzani wa Qur'ani iliyomshukia yeye mwenyewe, je, tunakosea sisi imamu? Haleluya! Sisi tubaki tu msikitini tule pilau twende tukienda. Waislamu watukufu, nataka nimalize kwa kusema hivi, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, kila nafsi italipwa. Wewe kusanya unavyotaka, kuwa bakhili unavyopenda, kwanza zuia nafsi yako isitoe. Wewe ng'ang'ana vile unavyoweza, siku yako ni moja inakuja, wewe utakamatwa koo, madaktari wote watazunguka ulimwengu mzima na hawatayaona maradhi, na utarudishwa nyumbani na sakaratul mauti itakukumba tu, taka usitake. Nini hii tunafanya hii? Uislamu unafanywa namna hii alafu tumenyamaza. Hawaleti vita vya ngumi wala vita vya bunduki, ni vita vya kiakili. Wakileta vita vya ngumi, tutaambia serikali sasa zamu yenu imefika, chukueni hatamu ya uongozi, pambaneni nao. Lakini ni vita vya kiakili, vita vya kielimu. Nani ana elimu zaidi ya Waislamu? Waislamu, nakuombeni kwanza tumalizie hapa kwa kusema hivi. Kawaida yetu sisi tunapambana Kenya mzima kutangaza Uislamu, na watu kama hawa hivi tunavyoongea wako mji mmoja kule, ni tangu juzi jana imamu anatusumbua mpaka imamu analia Lwakhakha. Ukifika Malaba boda, teremka kilomita 80 ndani corrugation, sehemu inaitwa Lwakhakha, hapo ndo amekita kambi. Wanaharibu kabisa. Msikiti ni mmoja, makanisa ni 71. Hawa waliobakia hapo ndani pia waondolewe nao, ibaki msikiti utiwe kufuli. Sisi twala pilau tukishiba tu. Enyi Waislamu ndugu zangu, mali isikudanganyeni, majumba mazuri yasikudanganyeni, barabara nzuri isikudanganyeni, na gari nzuri kama hii yangu pia isikudanganye. Zote tunaacha. Naomba Waislamu tusome Alam Nashra kwa sababu nimesimama kwa dharura. Tunataka shilingi 250,000 hapa za kwenda kuinusuru dini ya Allah Jalla Jalalu. Washamaliza wiki huko na sisi tunakwenda kumaliza wiki, alafu tuna karavani ya miji mitano kupeleka Uislamu miji mitano. Gharama zitatoka wapi? Nani atakayetoa gharama hizi za kuinusuru dini ya Allah Jalla Jalalu? Na sote tumebania. Naomba ni tusome Alam Nashra, tunataka 250,000 ndio mfuko wetu wa dawa. Lau kama ingekuwa ni Qur'ani ama ni Uislamu na hukumu, tusingechanga hivi, tungetoka tukaenda kwa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha, Baitul Mal, tumwambie yule kiongozi, bwana, sisi tunakwenda Kisumu, tunakwenda Malaba, tunakwenda Lwakhakha, tunaingia moja kwa moja mpaka Busia, tunaenda mpaka sio Port na Port Victoria. Hizi area zote tunakwenda kutangaza Uislamu. Tupe ofisa wako mmoja atakayeandamana naye akashuhudie kazi ikifanyika, na bajeti yetu ni 250,000. Baitul Mal itoe fedha itupe, tukanusuru dini ya Allah. Leo Baitul Mal hakuna. Naomba tusome Alam Nashra, tumuombe Allah atukubalie ibada yetu na tuingie mfukoni, tutoe nguvu yetu kwa ajili ya kuinusuru dini, naye Allah atunusurie na sisi mambo yetu na biashara zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka, wa kutafuta nguvu kwa ajili ya kuinusuru dini yako ya Allah. Ya Allah, tunakuomba utuchagulie mujahidina wako watakaosimama na sisi kuturahisishia kwenda kuinusuru dini yako. Allah, na wewe simama na biashara zao, simama na afya zao. Kama ni wafanyabiashara waletee, watilie baraka kwenye biashara zao, na kama wanafanya kazi serikalini, ya Rabbi wapandishe vyeo, wasimame na dini yako hadi mwisho wa pumzi zao. Tuseme amin, tuseme tena amin. Naomba nipate mujahidina wa Allah 250,000 ni kitu kidogo, nipate Waislamu 250 kwa ajili ya Allah fi sabilillah, wamkopeshe Mwenyezi Mungu 1,000 1,000 1,000 kwa ajili ya Allah kuinusuru dini yake, naye Allah atakunusuria na wewe mambo yako katika ardhi, biashara yako itakwenda vizuri. Ukienda ofisini ukiongea lako utasikizwa, watoto wako watapita mitihani kwa sababu umeitetea dini ya Allah Jalla Jalalu. Nani mujahidi wa Allah wa kwanza anasema 1,000 kwangu mimi? Mujahidi wa Allah wa kwanza ameleta 1,000. Nani mujahidi wa Allah wa pili? Muislamu, muonee haya Mwenyezi Mungu, Na ingia mfukoni, wala usijiulize maswali mawili mawili. Ingia mfukoni ujue kwamba hii ni dini ya Mungu unainusuru. Allahu Akbar. Nani mujahidi wa Allah wa pili aliyeruzukiwa atoe akaunti ya dunia aweke kwa ajili ya akaunti yake ya akhera? Shilingi barakallahu. Nimepata mujahidi wa Allah wa pili, nimepata mujahidina wa Allah watatu, mujahidina wa Allah watatu tayari. Salaam. Haya, inshallah basi subiria. Naomba nipate mujahidina wa Allah wanne inshallah taala. Wanne na watano, Waislamu watukufu. Hebu naomba tuingie mifukoni mwetu. Baraka. Mujahidi wa Allah tayari watano wako Waislamu wako. Kuna wale ambao ikifika wakati wa kutoa mioyo yao inaungua, wanatoka wanaenda. Wewe nenda, wewe nenda tu, usiwe na wewe, toka wewe nenda tu, usiwe na wasiwasi. Allah na waja wake watatoa na mambo yatakwenda sawa. Na kuombeni Waislamu watukufu inshallah. Nimepata Waislamu watano, nani wa sita na wa saba? Shilingi 1000 fi sabilillah. Wa sita na wa saba, Mwenyezi Mungu amekuruzuku na unayo na unajua nikitoa hii sipungukiwi na chochote. Wallahi Muislamu, njoo utoe, mwachie Mwenyezi Mungu yaliyobaki, na utaona muujiza vile Allah atakavyokufungulia huko utakakokwenda. Barakallahu fikum. Niko hata wakina mama tunataka 50,000 kwenu. Barakallahu fikum. Allahu akbar. Kwa simu pia namba iko hapa, kwa simu namba pia iko hapa hapa vile vile. Naona bwana 0710 843 989, 0710 843 989. Narudia kwa mara mwisho 0710 843 989. Itakuja Suleiman Suleiman 0710 843 989. Mwisho ni 989. Inshallah Allah amekuruzuku shilingi 200, 300, mia ngapi? We Muislamu nyanyuka utuletee. Nyanyuka kaka, nimekuona. Muislamu wa saba ndio huyo. Allahu Akbar. Wa nane ndio huyo amewasili. Baraka. Hata shilingi 100, 200, Muislamu nyanyuka ulete, usiondoke mpaka upitie hapa. Wallahi usiondoke mpaka upitie hapa. Watu wakisilimu wakiingia katika dini ya Allah ndio wanaacha kumtusi Allah na kusema Allah ako na watoto. Ni hatari kubwa. Barakallahu fikum wa zawadaka Allahu rizqa. 0710 843 989, 0710 843 989. Inshallah, hata kama ni shilingi 200, ni shilingi 100, we Muislamu nyanyuka inshallah, lete tunusuru dini ya Allah kwa pamoja. Tutawacha hizi pesa. Hakuna mtu anaenda kaburini hata na shilingi 50. Zote tunaziacha katika ardhi ya Allah jalla jalalu. Inshallah nakuombeni. Allah amekuruzuku shilingi 200, 500, 1000, hata kama ni 50, wewe usijali, usiwe na hofu. Wakina mama kule, nani anaenda kuchukua kwa kina mama? Kijana ameenda eh? Haya, inshallah 0710, barakallahu fikum, 0710 843 989. Mashaallah. Pole pole tunazitakamilika naamini inshallah taala zitakamilika kidogo kidogo, nyingi nyingi. Haya, inshallah Mwenyezi Mungu atatufungulia kheri, na tudumishe amani, tudumishe amani katika taifa hili, tudumishe amani katika taifa hili inshallah. Kila tukienda huko 0710 barakallahu fikum 843 989, 0710 843 989, 0710 843 989. Hiyo ndiyo namba ambayo anytime unatupata 0710 843 989, yani 0 ba mwenga sufuri nagomba chidigo 845 989. Barakallahu fikum 0710 843 989. Nikifanya kongamano kubwa Mwatate pia huyu shekhe anasema nilikuweko shekhe huyu Anasema nilikuwa na wewe uwanja mmoja ukiingiza watu katika dini katika mji wa Mwatate. Huyu shekhe anasema mimi nilikuwa na wewe hapa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kazi inaonekana. Suleiman. Mashallah, mashallah khair. Barakallahu fikum. Mwalimu Zani bwana. Haya.
Kan sheegi dhegeysan jiray Mazinge.
Kadhi mchetu subutu tangapatikana kadhi mchetu.
Kan kooda kitakbir markii dhegeysan jiray ogsinte
Yani nani nambaro nataka kadhi mchetu. Baadhi nikale we kadhi lakini mchetu tona.
kan waye.
Tabia hivyo kwa mambo bwana. 0710 843 0710 843 989 inshallah.
Haya sasa nawaambia ile hoja ya kupendekezwa kadhi mwanamke. Hii hoja imeletwa ni chief kadhi aliyoko sasa na shirika la Muhuri. Kwa hiyo sisi tumechukua jukumu la kuulinda Uislamu. Tumepeleka memorandum kwa Mheshimiwa Rais na tumepeleka memorandum kwa Chief Justice na tumepeleka memorandum kwa JC na tumepeleka memorandum kwa Waziri wa Usalama Bwana Matiang'i kusikizwa habari hii, na tunaomba Waislamu mwe na subira, msiwe na wasiwasi.
Ninka induub, ninka induub. Inta qabso.
Swala hili tutalipeleka kiilmu na sheria. Novemba Chief Kadhi akitoka, Waislamu muwe tayari kwa apply nafasi ya Chief Kadhi. Hakuna cha mwanamke kukaa katika mahakama ya Chief Kadhi au yeye ndio Chief Kadhi, hamna. Ila tu tunapigania wawe wasaidizi wa Chief Kadhi kuwasaidia kina mama, hilo linawezekana. Pili, kama alivyozungumza mheshimiwa nani mwanaharakati mwenzetu Bwana Mazinge, dhuluma ziko ndugu zangu, na Waislamu lazima tuwe chonjo. Kuna recruitment ya walimu wa dini ndani ya mashule ya serikali, IRC na CR, naitwaje, dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, walimu wao Waislamu wamepewa walimu 12 na Wakristo wamepewa nafasi 536. Uislamu unadidimizwa. Nyinyi Waislamu kazi yenu kukimbia, yaani kutaka mapochopocho. Tulieni mwambiwe mambo.